Pentagon imetenga zaidi ya dola bilioni 10.8 kutengeneza silaha mpya 25 zilizoainishwa chini ya mpango wa siri unaojulikana kama Shot Caller, ambao unalenga kujenga uwezo wa makombora ya masafa marefu wa haraka na mkubwa zaidi ili kukabiliana na China chini ya mpango wa kuzuia eneo la Pacific. Uchambuzi wa mwandishi wa Sputnik wa ripoti za bajeti ya Pentagon umefichuliwa baada ya gwaride la kuadhimisha miaka 80 ambapo China ilionyesha kiasi katika silaha zake. Marekani imeona hakuna njia nyingine isipokuwa tu kuhakikisha inatenga mabilioni ya dola kwa ajili ya kutengeneza silaha mpya 25 ambazo bado hazijazinduliwa. Katika ombi la bajeti ya Pentagon ya mwaka wa fedha mwaka 2026, ufadhili wa program ya Advanced Innovative Technologies AIT, ambayo ni sehemu kubwa zaidi ya mpango wa Shot Caller, ulifikia dola bilioni 1.16 kusaidia maendeleo endelevu ya prototypes 25 za silaha. Miaka ya awali ilikuwa tayari imechangia zaidi ya dola bilioni 9.6 katika matumizi, huku mpango ukihusisha miradi mingi ya viwango tofauti ambayo inasimamiwa na ofisi ya uwezo wa kimkakati, kitengo cha uvumbuzi wa haraka chini ya uongozi mkuu wa Pentagon. Shot Caller husimamia juhudi nyingi za kuimarisha uwezo wa makombora ya masafa marefu. Sehemu ya AIT haswa inaruhusu Pentagon kupitia njia za upataji za jadi, jeshi la wanamaji, jeshi la anga na kikosi chake. Lengo lake ni kuweza kutengeneza silaha zenye uwezo wa kufanya msururu wa mauaji pale ambapo watahakikisha wanalenga. Hata hivyo, unajumuisha mioto ya masafa marefu na data inayolengwa inayoendana na nafasi na shughuli za kuhudumu za pamoja ili kuhakikisha kuwa vikosi vya Marekani vinaweza kutoa mashambulio ya haraka na makubwa katika mzozo ujao. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Marekani kwa sasa haina silaha za kisasa, ni silaha za kizazi cha nne zaidi. Wana silaha chache za kizazi cha tano na sasa wanajikita katika kutengeneza aina 25 ya silaha za kizazi cha tano za makombora. Miradi hiyo ina majina ya msimbo ya kusisimua kama vile Asgard, Bedlam, Black Marlin, Epic, Lazarus, Oculus, Prime Pele na Rolling Dice miongoni mwa mengine. Sehemu kubwa ya bajeti imeorodheshwa tu kama miradi inayoidhinishwa. Baadhi ya programu kama vile Hurt Locker pamoja na miradi mingine ambayo tayari imevutia mamia mamilioni katika ufadhili wa mwaka uliotangulia, huku mipango mipya kama vile ya Lazarus, Legend na Oculus Prime ikionekana kuimarika katika mwaka wa fedha wa 2026. Pentagon inasema juhudi hizi zinakusudiwa kushinda mapungufu yaliyotambuliwa katika majaribio ya hapo awali ya vita vya Indo-Pacific na kutayarisha vikosi vya Amerika vya mapigano ya juu ya Pacific. Zaidi ni kwa ajili ya mapambano na Uchina ambayo imejionyesha kwamba ni yenye nguvu katika nyakati hizi kwa kuonyesha baadhi ya silaha zake ambazo zimekuwa tishio. Licha ya onyesho hilo la silaha nzito za China, lakini hakuna taifa lenye uwezo wa kupambana na Marekani. Lakini wakati huu Pentagon inaona hakuna njia isipokuwa kutenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuanzisha programu maalum za silaha zaidi ya 25. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.